Hello, mambo vipi kama kawa right now? I hope everything is perfect for you. Oscar Memorial, that's my name. Ndio jina langu na bila kusahau hii hapa ni Marechal TV. Asante kwamba umesha subscribe na kama bado huja subscribe, hapo chini kuna kibata chekundu. Bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele wa kwanza kupata video zetu kila siku tunapo update. Leo tena tumeingia kitaa kwa mara nyingine tena. Tupo mtaa wa zone ya 14, wengi wanapaita Bunagana. Tunaenda kupiga story na vijana na washikaji tujue kitu gani ambacho kinaendelea kitaa. Ya guys, kama nilivyokuambia leo nipo kitaani. Kuna mshikaji fulani hapa tumeweza kumuona, tunaenda kupiga naye challenge. Tunatembea na kitu ni challenge inakuwaje? Harakati.
Ni kwema, tunamshukuru Mwenyezi.
Unyama.
Nyama.
By the way umepoa.
Ya, nipo tu nimetulia.
Jitambulishe kwa sababu.
Kwa sio nifahamu, najulikana kwa majina ya Aba Aba.
Aba. Why Aba?
Ah, kwa sababu ni AKA yangu ambayo nayoitumia.
Ndio AKA unayoitumia.
Ndio jina maarufu yani.
Au sio? Hapa sasa tuna challenge kidogo. Hivi Mandela ni rais wa nchi gani?
Mandela sio rais kwa sasa.
Yeah.
Ila aliwahi kuwa rais wa, sikumbuki, ila najua aliwahi kuwa rais tu.
Alikuwa rais. Unafuatilia muziki wa hapa Afrika?
Ya, muziki naufuatilia, lakini naufuatilia tu kiujumla, yani kiufupi.
Unafuatilia kiujumla. Msanii wa kwanza kupata Grammy hapa Afrika alikuwa ni nani?
Burna Boy.
Burna Boy. Mwanangu wewe paka hapa umenitisha.
Haya.
Mwanangu ameniweza.
Haya.
Kila yangu ananipiga. Tuenda kwa washikaji. Kuna washikaji wengine hapa wametulia. Mambo ya Abdaba, tuko maeneo ya Katongo, kama unavyoona wengine wanacheza boli. Mambo kibao. Oya ni aje? Kama kaa. Mtu zinasemaje?
Hivyo.
Kama kinyonge mbona?
Hamna,
Jitambulishe kwa kufahamu.
Selemani.
Selemani ndio jina lako.
Yeah.
Unaona tupo kitani kama nilivyoweza kukwambia, tupo maeneo ya Zone 14, wengi wanapaita Bunagana. Huyu ni mshikaji tunaenda kupiga naye challenge kidogo. Mwanangu, unafuatilia sana ya hapa kwetu nyumbani? Unafuatilia sana ya hapa kwetu nyumbani?
Mdogo mdogo tu hivyo hivyo.
Sio sana.
Sio sana.
Afrika nzima.
Ah. Afrika nzima sifuatilii. Mimi si mtu hapa hapa kambini, nitafuatilia kule nje. Mimi niko pata.
Upo hapa hapo tu kambini. Sasa vipi, umekuja kuona mechi, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Fundisho FC.
Fundisho FC. Hivi Fundisho ilianza mwaka gani?
2017.
Kocha alianza na Fundisho upi?
Ndio jina lililoanzishwa na Fundisho. Lakini utangulizi uanza moja 2016. Tukawa tunaitwa Dynamic. Lakini 2017 ndio tukaitwa Fundisho FC.
Jina Fundisho FC.
Ndio.
Ikitokea Fundisho akipigwa uko pale pale au na utahamia upande mwingine?
Ikitokea Fundisho imepigwa, mimi kweli maumivu nitayapata, lakini siwezi kama timu. Timu ipo bado hapa moyoni. Ninayo, lakini siwezi nikahama.
Hivi rais wa kwanza Burundi alikuwa anaitwa nani?
Ah, hata sikumbuki mwanangu.
Haukumbuki?
Ah, I say, mbona hiyo kali mwanangu? Hata sielewi hapo nilipeleka huko mimi
Rais wa kwanza Burundi wa
Mimi simkumbuki kabisa.
wa kwanza Tanzania.
Ah. Wengine hatujasoma brother.
Yes, hawa ni washikaji wengine nakwambia yeye hajasoma. Rais wa kwanza hamjui. Wengi wanakimbia, wengi wanakimbia, wengi wanakimbia, lakini nahisi unaelewa mazingira. Lakini kuna mshikaji mwingine hapa amevaa mradi, anakimbia mwanangu. Mbona niangusha? Shida nini? Kwambia bado tupo kitaa, kuna mabisho wengine ambao wameweza kukaa hapa. Inakuwaje?
Anzia kwa huyu mwanangu. Huyu ndio anaelewa Kiswahili vizuri mwanangu.
Inakuwaje? Vipi?
Shwari shwari mzee.
Kama kawa.
Ah, unyama.
Nishi.
Ah, si poa.
Naona dread unazingatia.
Ah, si sana.
Tikisa basi.
Sana sana.
Tikisa. Kibu.
Ah, ah, unyama mzee.
Tikisa. Jitambulishe kwa sofa.
Ah,
Jina.
mimi naitwa Uwezo Sadiki.
Uwezo Sadiki.
Yes sir.
Sadiki, hapa tuna baadhi ya challenge. Hivi unajua msanii wa kwanza kuchukua tuzo ya Grammy hapa Afrika ni nani?
Msanii
Yeah.
duniani au Afrika?
Afrika.
Msanii hapo mbona inanichanganya sana sana.
Hapo na kuchanganya. Hivi unaweza kumjua rais wa kwanza wa Burundi?
Rais wa kwanza Burundi, wa kwanza aliyeanza kutawala.
Alianza kutawala.
Hayo inanichanganya kweli.
Ah, mwanangu, mshikaji ametuangusha, mshikaji ametuangusha. Swali moja ameshindwa, amemwambia msanii wa kwanza kuchukua tunzo ya Grammy hapa Afrika ameweza kushindwa. Rais wa kwanza tena Burundi ameweza kutuangusha. Kuna mwana mwingine hapa amevaa msura. Ah, hapana. Mwingine ana dread kama Kibe mwanangu. Vipi?
Safi.
Harakati. Bro. Kama kaa? Pesa mbona kimbia kawaida tu mbona? Kuna wengine wako hapa. Brother.
Sasa nyinyi ni wa nani?
Habari, tupo kitaa. Oya bro, inakuwaje?
Fresh.
Harakati.
Fresh.
Naona kofia umezingatia.
Yeah.
Unaitwa nani?
Ben.
Beni.
Yeah.
Labda hapa tupo mtaani, hapa tuna baadhi ya challenge ambayo tunaenda kuziuliza. Ukiweza kuna swali, kuna zawadi zenu ambazo tumeweza kuziandaa. Mtihani.
Yeah.
Hivi rais wa kwanza, hivi Nelson Mandela alikuwa ni rais wa nchi gani?
Nelson Mandela. Nelson Mandela jinsi ninavyojua alikuwa ni rais wa Amerika.
Rais wa Amerika. Guys, anakuambia Nelson Mandela alikuwa ni rais wa Marekani. Mpaka hapo sina la ziada. Inakuwaje?
Shwari.
Harakati Umepoa Naona una kidogo na furaha.
nzuri. sana tu.
Hapa labda kidogo hapa kuna mitanange miwili ambayo imekuja kuchezeka hapa. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ni Fundisho Kiboko.
Fundisho Kiboko.
Baba lao.
Au sio?
Unyama tu.
Hivi Fundisho mechi ya leo umejipanga vipi?
Ipo vizuri tu.
Ipo
Tumekuja kuangalia ushindi tu.
Unafuatilia sanaa ya hapa Afrika? Unafuatilia muziki wa Afrika? Hivi msanii wa kwanza kupata tuzo ya Grammy ya hapa Afrika ni nani?
Sijui kweli.
Hujui? Rais wa kwanza alianza kutawala Burundi anaitwa nani?
Alianza kutoa
Alianza kutawala Burundi.
Rais wa kwanza. Ndadaye.
Ndadaye.
Au Gasore.
Ndio alikuwa mshikaji mwingine ameteleza. Kuna wana wengine hapa. Oya vipi?
Shwari.
Kama kaa. Mishe.
Mishe tu zinaenda tu vizuri vizuri.
Ile ile. Sikupingi.
Sio mbaya.
Kijezi cha Barca umezingatia.
Wewe unaona nadhani.
Jitambulishe kwa kufahamu.
Mimi kwa majina naitwa Neli, Neli ya Cloud au Sefania tu, wala nitambua kwa Fakila.
Right? Hivi Nelson ukipewa 100 mara 100, hivi unahisi umepewa shilingi ngapi?
100 mara 100. 100 mara 100 hapo nahisi nimepata buku.
Umepata buku. Mwanangu wewe paka hapo sikupingi. Kuna mama mwingine. Washikaji wanakimbia lakini najua tunaelewa mazingira. Kuna masista wengine hapa wako hapa tunataka kupiga nao story. Vipi? Uko poa? Kwa kufahamu. Unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Diana. Huku umekuja kufanya nini?
Nimekuja kuangalia mpira.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Dodika.
Dodika.
Simba.
Simba. Hivi mna pointi ngapi?
Sisi tuna pointi 3.
Mna pointi 3 tu.
Ndio.
Tu tu na basi.
Tu tu tu.
Hivyo kipewa 100 mara 100. Uko na ngapi?
100 mara 100.
Yeah.
2000.
Umepewa kwa 2000. Sisi ameweza kunifurahisha. Kuna mwingine anakimbia. Kuna wengi wana siku tupo kitaani utaenda kuenjoy na mambo mengi. Kuna mzee mwingine ambaye yuko maeneo haya tutaenda kupiga naye story mambo moja mbili tatu kuhusiana na kinachoendelea. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Au jambo?
Jambo.
Mwingine anasemaje?
Salama.
Kidogo naona umekuja kuona mechi hapa. Uko upande gani?
Sina upande mimi.
Naona upande. Mzee, tutamani kujua kwamba rais wa kwanza DRC alikuwa anaitwa nani?
Lumumba.
Lumumba. Alikuwa rais wa kwanza DRC. Mpaka hapo sikupingi guys. Mzee anakuambia kwamba rais wa kwanza kutoka DRC alikuwa ni Lumumba, lakini mzee hajapatia, ameweza kukosea. Ila bado tupo kitani tunazidi kupiga story na washikaji. Guys, bado nipo ule ule mtaa wa zoni ya 14 au unaweza ukapaita maeneo ya Bunagana. Kuna mwingine hapa ambao wako hapa amezingatia kikofia cha Adidas na kwaje?
Ah, Leo poa kabisa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Nelson Mandela Chakuo, mashine mpya, mzee wa kazi Baka.
Nelson Mandela ndo jina lako?
Ndio, ndio.
Hivi tutamani kujua Nelson Mandela alikuwa ni rais wa nchi gani?
Wa Afrika DC.
Afrika DC.
Yeah.
Unafuatilia muziki wa hapa Afrika?
Yeah, ndio.
Unafuatilia?
Ndio.
Msanii wa kwanza kupata tuzo ya Grammy alikuwa anaitwa nani?
Ya Grammy.
Grammy.
Grammy. Msanii wa kwanza Afrika nzima.
Yeah. Yeah, Afrika nzima.
Itakuwa ni Konde Boy.
Konde Boy ndio alikuwa msanii wa kwanza kupata tuzo ya Grammy. Mpaka hapo sikupingi kaka, au sio? Che kwake ni kipengele, hawezi akajitambulisha. Lakini mzee, tutamani kwanza kujua labda rais wa kwanza wa DRC alikuwa anaitwa nani?
Sijui.
Hujui? Mzee hajui, mzee hajui rais wa kwanza wa DRC. Kuna wengine ambao wako hapa wanatazama mpira kama unavyoweza kuona. Mzee, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui familia inasemaje.
Nashukuru.
Kidogo na watu tunaona mechi, kuna mechi ya Fundisho na Liodika, wewe uko upande gani?
Ah, Mimi naangalia, mimi sio mshabiki wa timu hata yoyote hapa kambi.
Wewe sio mshabiki wa timu, huwa unaangalia tu soka.
Angalia tu soka tu basi.
Mzee, kidogo tutamani kujua rais wa kwanza wa DRC alikuwa anaitwa nani? Alianza kutawala.
Alianza kutawala rais.
Rais.
Sio Joseph Kasavubu.
Joseph Kasavubu. Ah, mzee ameweza kupiga. Hivi Mandela alikuwa rais wa nchi gani?
Hmm?
Mandela, Nelson Mandela alikuwa rais wa nchi gani?
Ala hatari kazi. Si hatari hizo. Ndio Nelson Mandela nani wa South Africa.
South Africa.
Eh?
Ah, kuanzia toka tuzunguke mpaka time hapa, huyu ndo amekuwa mshindi wetu wa siku ya leo. Kila swali ambalo tuliweza kumuulizia ameweza kuijibu, ila kuna mzee mwingine ambaye yuko hapa pembeni amevalia kofia ya rangi ya njano. Mzee, shikamo. Ah, mzee anakwambia yeye huwa masuala ya kuhojiwa au masuala ya kuonekana kwenye kamera sio issue zake, ila mimi niko hapa tunazidi kusogezea kila kitakacho happen mahali hapa. Mimi ni Option Weather _255, bila kusahau hii hapa ni Marechal TV. Kama nilivyokuambia, bado tupo kitani, kuna washikaji wengine wapo mahali hapa, tunaenda kupiga nao story moja mitatu kuhusiana na kinachoendelea. Vipi harakati?
Safi. Safi tu.
Mbona kama kinyonge fulani, shida nini?
Unaona hali ya hewa hivyo iko vibaya.
Hali ya hewa imekaa kimandazi. Hapa kuna mechi mbili, kuna timu mbili ambazo zinacheza hapa. Uko upande gani?
Mimi sina upande wowote. Maana nimekuja kuangalia tu.
Right.
Nimekufurahisha macho.
Au sio? Hivi rais wa kwanza alianza kutawala Burundi anaitwa nani?
Hapo siwezi nikajua kwa nini umeniuliza hivyo.
Mimi nimekuuliza, nataka nijue. Kuna watu wengi wanajiuliza kwamba nini, wanatamani kujua rais wa kwanza alianza kutawala Burundi.
Hata na mimi sijui kabisa.
Hata nawe hujui. Na kuna mshikaji mwingine hapa, inakuwaje?
Wazima.
Harakati.
Nashukuru Mungu.
Unyama.
Nyamwezi.
Ni ile ile.
Shosho.
Jitambulishe kwa sokufahamu.
Kwa majina naitwa Fati Suleimani.
Fati Suleimani.
Ndio.
Au Mfalme Suleimani.
Hamna Fati.
Ni Fati.
Ndio, ni kweli.
Sasa kidogo Fati, tutamani kujua hivi Nelson Mandela alikuwa ni rais wa nchi gani?
Wa South Africa.
Wa South Africa.
Ndio.
Rais wa kwanza wa DRC anaitwa nani?
Rais wa kwanza DRC. Siwezi kufahamu kwa sababu mimi si Mkongo.
Wewe sio Mkongo. Wewe ni kabila gani?
Yeah. Mimi ni Mrundi.
Wewe ni Mrundi.
Burundi.
Hivi rais wa kwanza Burundi anaitwa nani? Alianza kutawala.
Hapo ni mpaka nisome kwenye vitabu, siwezi kumbuka.
Yes, mwingine anakuambia kwamba hadi asome kwenye vitabu yeye bado hajajua. Kuna mwamba mwingine. Oya, vipi?
Safi.
Harakati.
Fresh.
Naona kidogo na furaha, shida ni?
Ah, mimi sina furaha, nipo tu hapa naangalia mechi.
Uko upande gani kati ya hizo timu mbili ambazo zinazocheza?
Hapa mimi sina upande kwa sababu hapa hamna timu yangu.
Hamna timu yako.
Yeah.
Jina?
Jina Justin.
Justin, kama Justin. Hivi Justin, unafuatilia muziki wa hapa Afrika?
Hapa Afrika.
Yeah.
Naufuatilia japokuwa sio kivile.
Sio kivile, lakini wewe unafuatilia. Hivi msanii wa kwanza kupata tuzo ya Grammy, kutunukiwa tuzo ya Grammy hapa Afrika anaitwa nani?
Msanii wa kwanza?
Yeah, kupata tuzo ya Grammy.
Hata simjui.
Au mjui? Justin huyo hapa anakuambia kwamba msanii wa kwanza aliyeweza kupata tuzo ya Grammy hamjui. Hapa pembeni kuna mzee mwingine kama unaweza kuona. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Au jambo?
Jambo.
Naona kidogo unaangalia mechi hapo, huko upande gani kati ya Pe na timu ya Fundisho?
Naona tu mechi hapo. Ndio tazama mechi jinsi ilivyo. Tumeona wamoja wameshabata bango goli moja hapo.
Yeah. Hivi uko upande gani kati ya hizo timu mbili zinazo?
Sina upande tu.
Unakuja kwa Unakuja utazama.
tazama tu. Jinsi ilivyo.
Mzee, kidogo wapenzi watazamaji watamani kujua kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mheshimiwa Mwarabu ndio jina langu.
Guys, wanakuambia huyu hapa anaitwa Mheshimiwa Mwarabu. Mzee, tutamani kujua labda kuna watu wengi tunaishi lakini hatujui, tunatamani kujua rais wa kwanza alianza kutawala nchi ya DRC anaitwa nani?
DRC Congo.
Rais wa kwanza
anaitwa Emery Patrice Lumumba.
Emery Patrice Lumumba ndio alikuwa rais wa kwanza wa DRC. Nelson Mandela alikuwa ni rais wa nchi gani?
Nelson Mandela alikuwa rais wa Afrika Kusini.
Alikuwa ni rais wa Afrika Kusini. Mzee anakwambia kuwa rais wa kwanza wa DRC anaitwa Patrick Emery Lumumba, lakini mimi na hilo jibu bado sijakubaliana nao, au sio bana? Nyama.
Yeah.
Guys, kama nilivyokuambia bado tupo kitaa, mwendo ni ule ule. Kuna kijana mwingine hapa kidogo ame look smart, inakuwaje?
Fresh fresh.
Nyama.
Nyama kabisa.
Kama kaa.
Kawaida.
Jina?
Jina Asa.
Asa ndo jina lako?
Yeah.
Ndo jina lako au ndo jina la mashikaji au jina
Ndo jina hiyo mashikaji ni Van Jik.
Ni Van Jik. Unyama sana. Kidogo hapo umekuja kuona mechi hapo kwa upande gani?
Mimi?
Timu mbili ambazo zinazocheza.
Wa pia kwanza pe epa.
Pe.
Yeah.
Ndio kwenu.
Eh.
Basi. Kidogo tutamani unafuatilia muziki hapa kwetu Afrika.
Muziki? Ah, hapana, mimi ni mambo ya mpira ndio ya kwangu.
Masuala ya mpira ndio ya kwako.
Yeah.
Hivi msanii au mchezaji ni mchezaji gani ambaye wa kwanza kupata Ballon d'Or hapa Afrika?
Ballon d'Or hapa Afrika. Mchezaji wa kwanza?
Yes.
Kupata Ballon d'Or Afrika.
Yes.
George Weah.
George Weah. Tunatamani kujua rais wa kwanza wa DRC alianza kutawala DRC anaitwa nani?
Rais wa kwanza. Joseph Kasavubu.
Joseph Kasavubu. Guys, tumezunguka kila mtaa lakini umwamba ameweza kuwa kiboko yangu, kila swala ameweza kupangua. Big up sana kwamba nakuwa nasi kila time.